Kwenye mikono yetu tupo na karatasi mbili zenye uzani sawa, yani zimechorwa 50% kwa 50, zikisadifu ya kuwa kati ya Kelvin na Latifa, basi mmoja kati ya hawa ndiye mwenye hisa kubwa ya 50% kwenye kampuni. Lakini pia wacha nikusuke ubongo, kuna concept fulani inaweza kukuongezea maarifa kidogo. Unadhani ni rahisi Latifa kuzibeba hizo 50% za hisa na yeye kuwa bosi pasipo mgongo wa mtu mwingine? Yaani hofu ya ugomvi mzito ambao unaweza kutokea kwa upande wa Latifa punde baada ya Dennis kujua kuwa ndiye anayemsaliti, unadhani patakuwa padogo hapo? Je, kwa ukakasi huo unadhani hoja yangu ni ipi? Anyway, ipo hivi. Aliyebeba hisa hizo za 50% au 50% ni Kelvin, na kama siyo yeye basi yupo mbadala wa Latifa ili kujificha kuepuka mgogoro mkali baina yake na Dennis. Yaani tuseme hivi, inawezekana kuwa ni Latifa lakini upo mgongo wa mtu mwingine uliosimama juu ya Latifa ili kuepusha mgogoro. Hili linaungana na hoja kadhaa za wanafamilia kwa Kelvin ndiye mwenye hisa kubwa za kampuni na ndiye bosi ajaye. Na ukinukuu mazungumzo ya mwanasheria na Dennis, amesema pesa zake Dennis alizowekeza kwenye hisa zitarudishwa kwenye akaunti yake punde baada ya bosi kutia nanga kwa ofisi. Swali la ziada, kama Dennis akagundua kuwa Kelvin karudi kuwa bosi wa kampuni na Latifa ndiye aliyefanya njama zote, usalama wa Latifa upo wapi? Labda kama Latifa kaamua kujitoa muhanga kwa lolote litakalomjia mbele yake iwe sawa tu. Ukiliacha hilo, imani na mitazamo yetu juu ya hisa hizo 50 kuwa ni za Kelvin ni sawa, kwa sababu mpaka Dennis anaichukua kampuni kulikuwa na umiliki wa Kelvin. Bila yeye na Tina, kampuni ilikuwa haina uwezo wa kupokea tenda. Sijui kama mnakumbuka, ni kitambo kidogo. Haitoshi, kile kipindi ambacho Mzee Gamba alikuwa ni bosi wa kampuni, kipindi kampuni inahitaji kupata tenda, wadhamini walionekana kudai sahihi ya Kelvin ili kampuni ipate tenda. Na tayari kwa sasa Tina amesha saini mikataba ya kuweza kuitaifisha kampuni. Aliyebakia ni nani? Ni Kelvin. Sijui kama mnapata concept hapo. Na hii ni kwa mujibu wa rejea za hapo awali, pasipo kusahau maoni kadhaa ya wanafamilia waliounga mkono hoja hii. Haitoshi, bado mchuano ni mkali sana. Kumetokea maoni tofauti juu ya mtu aliyekuja kugonga mlango kipindi Mama Kendi, Loveness na Kelvin wapo ndani wanajiandaa na msiba. Sasa kwa mujibu wa maoni ya wanafamilia Kibox Media, nimepata hoja nzito kidogo. Kuna huyu anasema waliogonga mlango ni familia ya Mzee Gamba, wamekuja kuomba msaada. Sawa, inaweza kuwa sawa. Je, watu hao wapo wapi? Mbona hakuna dalili za Kelvin, Loveness na Mama Kendi kujadili kuhusu ujio wa familia mpya? But huenda kwenye next episode tukaona namna mijadala itakuwa ikienda. Huenda ni kweli Mzee Gamba na mkewe pamoja na Tina wamekuja kuomba hifadhi, mbu zinawadunga mishale uraiani. Na kama ndivyo, sina hakika kama watakubaliwa kuishi hapo, ingawa Mama Kendi anapitia magumu sana na Mzee Gamba ndio chanzo cha mengi katika hii familia. Je, itakuwaje kama akiruhusiwa kuishi hapo? Sio sawa kabisa, si ndio jamani? Cha msingi nukuu mambo yafuatayo. Moja, kama sio mlango uliogongwa kwa dhumuni la kuleta taarifa za maandalizi ya mazishi ya Kendi, basi ni taarifa kuhusu kikao cha hisa. Ndiyo maana Kelvin alikuwa akionekana ameshika files na Loveness kamkamata mkono wake kambeba pembeni, twende. Hii ilikuwa ina maana kubwa, ndio maana kuna mtu aliniuliza, Timothy, kwa nini Kelvin ameonekana sana kwenye picha akiwa ameshika file? Nikatolea maarifa zaidi ama nikatolea ufafanuzi kwa kina. Ama ni kweli Mzee Gamba kati ya timu kuomba msaada akiwa na familia yake, hili pia linawezekana. Muda huo hujawaza kuwa huenda ni Tina akakuja hapa kuomba msamaha kwa Kelvin warudiane ili ndoa iwepo. Hili nalo linaweza kuwa ni moja kati ya mambo yaliyopo kwenye kugonga mlango. Lihifadhi kwenye kichwa, kwa sababu Tina mpaka sasa hana uwezo wa kuwa na mwanaume mwingine. Wote ambao aliwatarajia wameepa, aliyebaki ni Kelvin na tayari walishasainiana talaka. Hapo vipi? Mbali na hayo, nikaona si vyema, huu ni mwisho wa mwezi, tupige shindano kidogo la faida kwenye kipindi hiki cha Series Profile Analysis. Leo wacha nikujuze best matching actors na karakta zao, yani kwa lugha ya Kiswahili ni waigizaji wazuri walioshibana au best combination ya actors na sifa zao Kisha uniambie ni nani ni best kuliko wote na amefanya vizuri, ama ni watu gani ambao ni best kuliko wote na wamefanya vizuri. Kwenye top 10 yetu naanza na namba 10. Namba 10 ni Amina na James. Hawa bana kwa muda mfupi walishiriki kushinikiza ukandamizaji wa kijinsia kwa Loveness na kulipa kipaumbele tendo la ndoa kabla hawajaoana. Shindwa pepo, japo mwisho wao umekuwa ni fumbo mpaka sasa. Namba 9, Mama Daniel kwa upande wake alicheza vyema sana kwa kuonesha namna hasira na maamuzi yanaweza kusababisha umauti kwa mtuhumiwa. Muda huo nafasi hii inagongana na uwepo wa Mama Diana, hakika atakumbukwa kwa kuumwa kwake mpaka nafsi ikamtoka. Namba 8 ni askari polisi pamoja na watu waliokuwa mahabusu walifanya vyema sana. Polisi alionyesha namna rushwa inaweza vuka mipaka isiyovukika kwa kumtaka Loveness na kutokujali afya za watuhumiwa mahabusu kwa shinikizo la wamiliki wa kesi. Namba 7 ni marehemu Diana na Kisinja. Hawa bana walichuana sana ofisini kwa kiasi fulani, walitambishana ujeuri licha ya kuwa walikufa kwa roho ya mauaji ya Mzee Gamba, si ndio? Japo na yeye atakoma, muda wake umefika. Namba 6, marehemu Mzee Kelvin. Japokuwa alishaga mapambano, lakini staili yake ilikuja kutupatia vitu fulani vyenye hadhi ya kuwa baba kwa mwanaye Kelvin. Japokuwa alikuwa na mapungufu, lakini alifanya vyema sana. Namba 5 ni Mama Kendi. Kwa upande wake ameicheza vyema nafasi yake, ama ameitumia vizuri zaidi nafasi yake, anastahili pongezi sana. Amejua kutuliza na kutupatia machozi mazito kwenye nyakati ngumu na kutufariji kwenye mapito mazito. Hongera sana Mama Kendi. Namba 4, Latifa na Tina. Hawa ni wadada ambao wamekuja kutufunza mengi na wameonyesha mambo kadhaa ambayo ni nyeti sana. So hapa kwenye Latifa na Tina, I mean tuzungumzie Latifa yule wa zamani pamoja na huyu mpya, yote ni sawa kwa sababu ambacho kimebadilika ni mtu, lakini ukarakta wake ni ule ule. So mapigano yalikuwa ni makali yakidai huba kwa usawa mmoja, kuvaa kwao kukatupasha akili kwa usawa wa namna ambavyo jamii zetu huwa zinavaa, kwa maana ya kwamba ya mabinti, maybe kuna wanawake pia wanavaa hivyo, kitu ambacho kinatufunza zaidi. Namba 3 ni Mzee Gamba na mkewe. Hakika hawa wamejua kuzitumia nafasi zao kama watu wenye roho mbaya sana. Wameuvaa uhusika mzuri kiasi cha kujifunza ama kuifunza jamii na kuitisha kwa ukatili wao ambao waliuonesha. Wanastahili kushika nafasi hii kwa weredi mzuri sana. Namba 2 ni Kendi na Boniface. Hakika wamekutana kwa muda mfupi, lakini wamekuja na combination moja best sana ambayo imeibua visa kadhaa vizuri na ambavyo vinavutia sana. Na kama kweli Kendi kapoteza uhai, basi kapo yao itakumbukwa kwa mengi, ila na Boniface na yeye asije kunywa sumu akamfuata Kendi mawinguni. Na katika hii nafasi ya pili kuna kitu nimekumbuka. Kuna mwanafamilia mmoja amenichekesha sana. Eti amesema mlango ambao ulikuwa unagongwa kipindi Mama Kendi, Loveness na Kelvin wapo chumbani, aligonga mlango alikuwa ni Kendi amepona. Unajua ndio unaweza ukacheka, lakini unajua kuna kitu kinaumiza sana Kendi kuweza kuondoka. Ilifaa haya mambo apate Tina. Akufe Tina sio Kendi. Anyway, nafasi ya kwanza ambayo imekamatwa kwa ukubwa zaidi ni Loveness na Kelvin. Hawa bana ndio main characters, yani wahusika wakuu ambao wamebeba story nzima. Hakika tokea wanaanza wamecheza vyema mpaka raha, na kwa sasa tunasubiri ndoa tu iweze kupita, tukipiga cha mtume na mambo mengine yaendelee. Hivyo kushika nafasi ya kwanza naona ni haki yao. Sasa ni muda wako kunijuza mambo matatu kwenye comments. Moja, 50% ambazo zinamilikiwa na huyo bosi mwenye hizo hisa ni nani kati ya Kelvin na Latifa kwa mujibu wa fakti ambazo nimekupatia? Pili, unadhani ni nani ambaye alienda kugonga mlango kati ya watu wafuatao? Moja, mtu mwenye kupeleka taarifa za mazishi ama za maendeleo kuhusu harakati za mazishi. Pili, mtu ambaye alipeleka taarifa nyumbani pale kwamba Kelvin anahitajika kwenye kikao cha hisa kama ni bosi. Na tatu, labda kama Kendi ni mzima amerudi kama mzimu, hatujui. Na kitu cha mwisho ama swala la mwisho ni kwamba katika top 10 ambayo nimekupatia wewe, naomba nichagulie best top 5 ya watu ambao unahisi hawa wakikaa namba 1 mpaka namba 5 wamecheza vizuri katika hii filamu au tuseme katika hii series, because huu ni mwezi, tunaingia mwezi wa pili, si ndio? Kwa hiyo tunamalizia yale ya mwaka jana mpaka sasa, tujue kipi ambacho kinamata katika hii combination ambayo nimekupatia. Niambie ni nani anafaa kwa namba 1 mpaka namba 5 na ni kwa staili gani ameweza kukosha moyo wako. Timothy nipo hapa, drop comment yako, wana familia atakupatia like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafuta mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.